614.
Ni aje watu wetu?
LilRonK hapa. Uko aje?
Kama unavyoniona sambamba.
Nakuona kabisa. Haya, leta maneno. Unatakaje leo?
Leo watu, our online family, waliuliza wanataka kujua kukuhusu.
Nani mimi?
Lifestyle yako, mahali ulizaliwa, utoe itinerary. Unajua itinerary. I'm just a Kikuyu. Kikuyu don't say itinerary. They say itinerary.
We are not going anywhere. There's no whatever.
Tuambie ulipozaliwa, vile ulivyo grow, shule umeenda wapi, kama ulisoma, kama hukusoma, kama hukusoma mahali ulianza kazi, Homeschooling ama vitu kama hizo, kama weni, hizo.
Homeschooling.
So tukianza, wewe ulizaliwa wapi?
Mimi naitwa
Majina yako kamili ya kitambulisho kama unayo.
Lily, Lilian.
Lilian.
Yeah, naitwa Lilian. Depending unanijua aje. The other names depends on where you knew me. Pahali tulipatana. Kwa hivyo I have different faces in my life. Yeah. Lakini naitwa Lilian. Hiyo ndio jina ile nilipewa.
Jina ya pili.
Ya pili, kama pali nilizaliwa, au wananijua naitwa Waithira. Yeah, so nikisikia wengi I'm like, huyu ananijua. Kama ni high school, walisema ninaitwa Mugo. Mogo.
Mugo.
Oh, yeah.
Okay.
Mugo. I think walikuwa wanaita Mugo. Then kama ni hayo masomo mengine, Mwihaki.
Okay.
There are many reasons why I have very different names.
Sawa sawa.
Yeah. But,
That's good. So nursery school?
Nilienda place inaitwa Kihurerio.
Hiyo iko pande gani ya Kenya? Dunia gani?
Nilizaliwa Kiambu.
Okay.
Nilizaliwa Kiambu. It's in Central. Siku hizi inaitwa Central bado kwa new constitution. Is it still Central province? No, not a province, but it's in Central Kenya.
It's county or something. It's county.
Yeah, in Central Kenya. It's born in Kiambu County, Githunguri Division.
Kiambu County.
Yeah, Komothai location.
Kabisa.
Rara, najua.
Najua kwenyu.
Yeah, so that's where I was born, brought up by my grandparents. Shout out to my grandparents. They've been great role models for me. Yeah.
So if some people would ask mom, alikuwa wapi or
Alikuwa, yeah. I think she was there, but yeah, Na, yeah, I grew up with my grandparents.
So yeah, but umelelewa zaidi umekana. That's okay.
My mom was there. Yeah, and
So nursery, Kihurerio, primary school.
Nikaenda Kihurerio. Sisi ni wale tulifanya hii kitu.
Ile hii. Na unajua tulifanya hii kitu na my second born brother akanishinda, mimi nikaambiwa ati narudia. My mama sema aje na huyu ndio mkubwa.
For those who don't know, hii kitu ilikuwa if you couldn't touch your ear, then you were not
Sana wengine walikuwa na kichwa kubwa.
You wouldn't, haungeenda nursery.
Oh yeah, true.
Yeah, haungeenda nursery. So nilienda, in fact I think nilienda Kigumo, alafu ndio nikaenda Kihurerio. Everybody, all my aunties and my uncles all passed through Kihurerio. So it's like this legendary primary school.
Primary school.
I think now it's called Kigumo. I can't remember. I think so. Yeah.
Oh, they changed it to Kigumo.
Yeah. No, then I was there for like what? Just class 1 up to class 2. Then I moved to Donholm.
Ukakuwa mtukutu ama something, ukafukuzwa, kaiba vitu za wenyewe.
Wacha niwaambie. Sasa tulikuwa, oh my God, kulikuwa na place tulikuwa tunaenda tukienda shule, you had to go down kwa river, alafu unapanda ndio uende ufikie pale shule ilikuwa. Sasa hapo kulikuwa na place, kulikuwa na tunyanya, nyanya za Waroria. Aki, forgive me, but zilikuwa nilikuwa naziona zinaniambia, Eh, kuja tuongee.
Kuja hivi kidogo tuongee.
They used to look so good.
So nachuna. Alafu nilikuwanga na mbio, so huyo mzee akianza akikam,
Unatoroka, lakini anakujua.
Of course.
Kwa ushago hakuna mtu ajui ule mwingine.
Yeah, hakuna mtu. So ikakuwa too much, akasema, "Ah, wachana huyo huyu." I think that's probably one of the reason I think I was moved.
You moved.
Nika move, nikaenda sasa Donholm. Tukaenda Donholm. The reason why tulienda Donholm kwa sababu guka alikuwa anaishi huko, 'cause unajua tulikuwa tunaishi kwa pali kuna kahawa na walikuwa wana spray a lot of chemicals. So hizo zilikuwa zina mu affect, so yeye alikuwa anaishi tao.
Tao.
Alafu Friday anakam ushago.
Ushago.
So he used to come back on Friday. So he was like, "No, let me move." So he had met other people in the estate. Shout out to Dr. Rono, helped me get into Donholm Primary. And anyway, aya, nikaingia Dondi. Eh?
Yeah.
Sasa huko ndio vituko ilikuanga, kwa sababu hizo siku kulikuwa na wizi.
Donholm.
Eh.
Kwa hivyo wizi ya Eastlando haijaanza vile tulikuwa huko tukihamaga.
Hizo ni my 80s, my friend.
Wololo.
Lakini nakwambia tulikuwa 80s and early 90s. Tulikuwa, kwa sababu sasa nimekwambia guka alikuwa anarudi home ushago every Friday. Anything electronic or anything tulikuwa tunabeba. Si tulikuwa kama wale wasee wanaendanga Christmas.
Wale watu wa Mbukinya.
Lakini sasa sisi every Friday Unaweka pasi.
Wale watu wa Mbukinya wa Pande ile ingine.
Unaweka pasi, radio, anything valuable. Kwa hizo siku mtu alikuwa, tulikuwa tunapikanga na stove ya mafuta ya taa. Aki, watu toka mbali. Unatoka stove ya mafuta ya taa. Ile ulikuwa unazima hivi.
Na maji ndio Isinini ile.
basi.
Na alafu unaikimbiza nje.
Sababu inanuka.
Italeta nini mbaya kwa nyumba.
Alafu lazima uzioshe every other Sasa ile kitu ilikuwa different ni ati hatukuanga na fridge, hatukuanga na, inaitwaje, hatukuwa na cooker, gas cooker ama electric, hatukuwa na TV.
Yeah, I remember that one. Ololo.
So nilikuwa naona hizo vitu kwa maneighbors huko. Kina Magi, mnajijua, walikuanga walaka, oh, ndio wadosi, kina Magi, kina Sara wako na huko ndio tulikuwa tukipewa maziwa ya Nyayo, huko ndio tulikuwa tunaweka kwa freezer, ndio unatoa lunch time unaenda.
TV. Oh,
Oh my. Anyway, so tulikuwa tunabeba vitu Friday, tukienda ushago, yeah.
Mkirudi ushago Friday, mkirudi tena Monday mnarudi nazo.
Ah, si Monday, Sunday,
Sunday, 'cause Monday, yeah, Sunday, 'cause Monday uko shule. Okay.
So, like I was saying, my grandparents have been very influential in my life. Sababu walinifunza vitu mob sana nikiwa mdogo. Hata hiyo time nikiwa class 3, bado nilikuwa, my friend, hata naachiwa naambiwa nipike. But you know our
Kitambo, yeah, our time, hata unaweza lea ule ndugu yako mdogo.
Oh yeah.
Basa wewe ulikuwa wewe ndio mdogo huko.
Isa, yeah, true. Eh?
And another question maybe mtu anaweza uliza. Your dad, did he live in the same place or?
No. He's married and has his own family, have a step. No, I wouldn't call them step. They have a brother and a sister. From his side, very good people. Shout out to Sami and Nimo.
Yeah, and mom too.
And mom. And then my other mom, right?
Yeah.
Then my mom is also married to David, and they have Maina and Jerry. Very good people too.
Nice.
Yeah.
Nice.
So mimi niko ile family
International.
Ni web.
Yeah, that's nice.
So I got nothing to say but good stuff about them.
Good, good. Okay, you can go on. At least, you know, you'll be asked. So when you went to stay with your grandma, where was your... So that's what I wanted you to clear.
Oh, yeah.
After primary, now you went to Donholm. You clear primary, did you perform or you ulikuwa wale wa jamaa watusukume tuende?
Ah, hapana, nilikuwa sawa. Sawa tu, nilikuwa sawa.
After hapo?
Nikaenda, unajua hii time yetu ilikuwa ile time ya 700 out of 700.
Yeah, that's the system we did. Yeah.
Yeah. So ilikuwa unangoja Kulikuwa na first selection, second selection. So first selection ikakam, nikaitwa day school, wakasema, "Hell no, no, no."
Haendi huko.
Yeah. So nikafuata, unaona nilienda Kihuririo kwa sababu kila mtu alikuwa anaenda huko. Nikapelekwa pali wasichana wote familia yetu walienda, Gitwe Girls.
Wow.
For, I think nilienda huko for like a week or two. Maji baridi nayo.
But I think those days, if I remember our days, Gitwe Girls was one of the best schools.
It was One of the best schools, yeah. Nilienda huko for like either 2 weeks. Alafu ndio ni sasa nikaenda Buru.
Buru Mambao.
Yeah, Mambao for second, Buru Mambao. Si tuliishi kwa hizo nini za mbao. Yeah. So Buru, I think Gitwe was not as much kama Buru ndio nilipata a lot of culture shock. Maybe because nilikaa hapo for like 4 years. Huko ndio nilipata watu, ati watu unaona watu wakihug.
Kitu kama haijaifanyika maisha yako.
Personal space, my friend, wacha hii maneno. Unanikaribia kitu gani?
Ukihug labda ni kahawa, ukichuna kahawa.
Hapa ukibeba una hug kahawa na nini na kubeba nini, chakula ya ng'ombe ama mbuzi, hiyo ndio hugging.
Hey.
It was a culture shock, by the way. Na ile ingine ilikuwa culture shock ni sijui ilikuwa CU. Kulikuwa na ile power room.
Wasee wanaomba kuomba. Na sasa hiyo ni time ya mtihani peke yake. Kama si mtihani watu hawaombi.
I'm like, what's wrong with these people? Kwa sababu unajua nilikuwa nimetoka Mutaratara, PCEA.
PCEA.
Sana nashindwa
Niko in the right place?
Ama hiyo ilikuwa culture shock sana. Yeah, ilikuwa culture shock.
Haya, ukatoka Buru, ukaperform pia bado.
Yeah. Sikuwa mbaya.
Okay, ukaingia.
yeah, I probably was, nilikuwa sawa.
Ah, hiyo.
Nikatoka.
Ni, you know, like, by the way, I don't believe in those stuff.
I know,
I don't know why they put us through that, because
it was tough, yeah.
To me, that system we went through was a system of mashindano, which we see today with the people who are there, even in the government, is kuchukua, kuchukua, 'cause you have to be the first one, you know?
Yeah.
So the
and system especially now, yeah, and especially now because you know a little bit more. And it's a good thing that now hata wamechange hiyo system sahi. See, it's not so much.
It's not that, with the kids, the kids now will have a better one, because for me, when I look back, I'm like, ilikuwa tu ni mashindano, you know, in life I have to be ahead of someone. Number 1, number 2, number 3, number 1, if you're not there, you're not, you know.
Yeah.
So hata in life tunatoka shule tunaenda na hiyo
Your rhythm.
Tumbo, whatever.
Yeah.
Unataka kuwa mbele ya kila mtu hata kilife. That's why people ukipewa ka position ni kupora. So yeah.
So yeah, so hiyo Buru was something. And then the most interesting thing, hapo nimeongea about mathe, my mom, mzazi. In Buru, I met this girl who was there. Alikuwa anasema, "Oh, my brother is in the US. My brother," and I'm like, "Oh, okay, that's interesting," because my mom was also here, was also in the US. So I was like, later on, the coincidence, later on, we come to find out the brother to Grace is the one who married my mom.
The one that was saying my brother is in.
Yes. Can you imagine that?
That's a coincidence,
That was really something. Yeah. Anyway, I digress, but that was it. So after nimetoka, nikaenda, after high school. High school kwanza, unajua bado nilikuwa mtu wa mushadha. Saa hii ujue, after hata nimetoka, okay, wazazi walikuwa na kitu, walikuwa something else. After nimetoka, nimemaliza 8. Kumbuka tulikuwa tunaenda every Friday, we used to go ushago.
Yeah,
every Friday tunaenda ushago. So vile nilienda form 1, bado nilikuwa natoka ushago.
As in, kila Monday?
No, not kila Monday, as in, tukifunga shule, Narudi ocha.
unarudi ocha. Oh, okay,
Nirudi, narudi ocha. Nakumbuka hizo siku kwanza tulikuwa tunachoma nywele na hot comb.
Unaweka kwa makaa inakuwa red.
Ah, oh my gosh. Blow dry hazikuwa,
nywele inapakwa. Mlikuwa hamjui avocado ni kitu unaweza tumia kwa githeri?
Na nani alikuwa anajua hiyo? Maguna Ngite. Anyway.
Ah, yeah. So after umetoka Buru, uka enhance Ukaendelea Ukaenda wapi?
Yeah, I did. Nenda Daystar. Nikafanya communications, a BA in communications and a minor in business. The reason why I chose those ones kwa sababu guka alikuwa anasema, "We ukwenda ũthiĩ ũmenye maũndũ maya ũrĩa ũgwĩka. What happens is you're always being too aggressive, so you need to go take this energy somewhere."
Oh.
Yeah, so and then on the business side is because I had seen that business acumen in the setting of where I was growing up.
With him or
Yeah, with him and yeah, the kind of business that he used to do.
Okay, that's good. And so after you clear your uni, you started working or you
Yeah, I did. I started na degree yangu maridadi.
Umepigwa degree, watu wamekuja graduation.
20 years ago.
Bas, hapo.
This, I mean, it's 20 years ago, June of 2023. Yeah.
So kachumvi pia umemeza meza.
unaweza Ah, usicheze. Hapa.
Magoti. Haya.
Yeah, so yeah. After that nikapata niko na degree na nini.
Nice.
Kajob kangu ka kwanza nikapata. Mshahara ilikuwa, niangalie. How much?
Ngiri 5.
5,000.
Unaongea mambo ya 50,000 ama 5,000?
One, two, three, four, five.
Unahesabiwa
Hata ni petty cash.
Unaenda hapo kwa cashier anakupea mali yako ukiwa umesonga.
Cashier gani? Hiyo job ilikuwa kwa ka cube kamoja.
Wololo.
Hata tusiende huko. Nikatoka hapo nikaenda job ingine, tulikuwa tunauza, we were the first people to start selling roofing tiles from South Africa. That was a really good job. Shout out to Mr. Muigai of Harvey Roofing.
I met Muigai.
Yeah, of Harvey Roofing. From there, then all the connections that we had in Daystar. There's a guy named Bob. He was like, "No, you go, what are you doing?" I told him, he was like, "No, that's not what, go. I'm sending you to somewhere." That was Stedman. It was Stedman then. Then I went there for an interview. Sasa ile kitu hunichekesha, hiyo interview. Mr. Otin, oh, wherever you are, Mr. Otin. Then he was like, well, I presented myself well, I believe. Then he was like, "How much?"
How much do you want me to pay you?
Yeah, do you want me to pay you? He was a manager.
Sasa hapo umetoka kwa
Nilitoka kwa five, nikaenda Kwa Muigai, which was, I think tulikuwa tunalipwa na sales na commission, yeah, Ukiuza.
Oh, kwa Muigai. Nini, commission ukiuza.
So nilikuwa nasema hii commission inanisumbua sasa. Hapa nikaulizwa, "How much do you want?" Nikamwambia, "If I take home 25,000,
Niko sawa kabisa.
Yani, selling yourself short.
Kujipiga risasi ya mguu.
Ah, I know. I didn't have a mentor to tell me when I should, yeah. So Mr. Otin, but I actually worked there for a while with my manager, Ida. She was so nice. Ida Membo, she was very nice.
Nice, good.
And after that, kwanza ina 25,000. Na hiyo time is when car hires used to
Ndio zimeingia sasa.
zilikuwa Wanaanza kuadvertise watu, you know, individuals wanataka, uko na 1500 weekend mzima, uko na gari.
Uko na gari.
Ai. Sasa toshana na mimi.
Kusonga, kusonga.
Na mimi na Ruth. Tulikuwa tunadunda, lakini it was, You know, yeah, corporate girls.
mambo.
It was nice.
Pesa iko.
Yeah, but before the car hires, we used to do, tulikuwa tunadunga matatu 33, 34B ya kwenda home.
So mkitoka tao mnarudi home usiku masaa ngapi na matatu?
Unarudi saa ngapi? Asubuhi na bado unarudi job.
Oh, no. Nyinyi wale makanga alikuwa anajua lazima muwekewe kiti. Kuna watu wawili wanakuja saa fulani hawa.
It's being young. I think it's a good thing to go through.
Yeah,
because I don't think I want to do that right now.
So after All that, umepata hiyo kazi, umedunda.
Oh yeah, then I went, yeah, Medunda, then nikaona, hii sasa nili-enroll USIU for masters. Then nika move jobs, nikaenda Batoli and Associates. Shout out to them. I don't know whether they are still there. And then I think when I was at USIU is when I think niliacha mambo mingi ya kufanya kazi. So like, nilikuwa najisikia ninajua.
So sasa ukaamua kuconcentrate kusoma.
Concentrate kusoma na kufanya a little bit of consultancy. Nilikuwa na do ma proposal aje.
So at least ulikuwa na income inakuja still.
Yeah, nilikuwa na income. Na saa hiyo nilikuwa nimemove kutoka home. Ah, niko na ka bed sitter kazuri pale parking, Pale Parklands, kako kazuri, kabed hapa.
Maridadi, umeweka hapo. Kila mali yako unaona ukizunguka, you just need kusimama katikati ya nyumba, ukizunguka hivi Kila kitu iko set.
Bas. Mimi ile tu kitu nilikuwa nataka, I think nilikuwa najisell short too much. I think ile kitu nilikuwa nataka nikuwe tu na choo Ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba. Bas.
That was the most important. Yeah.
That's good.
Or maybe not selling myself short, maybe I just wanted a simple life. Yeah.
So then after that ulimaliza kusoma, ukaanza kazi tena, what happened?
USIU Niliachia pale. Okay, a lot of things happened then because I think my grandpa passed away. And that was really a hard time. Nilikuwa nilishindwa sana ku move on.
May he rest in peace.
Yeah. So, and then after that, one time nikakuwa one of my aunties wanted to buy a car. Then I met this guy. She introduced me to this guy. Yeah.
Yeah, tell us more about the guy.
He introduced me to this guy. I met this guy. He was talking, he's selling. I'm like, this is
So was the guy a better salesperson than you, convincing you
Yes. And now you know the problem is when you meet someone who is also doing what you do, you're like, "Stop it. I know what you're trying to do."
to put me into.
Yeah, just tell me what you want, then we move on. The reason why I met this guy is because my auntie was expectant. And when she was going to finalize this deal with this guy to buy a car, but she couldn't make it. So she called me. She's like, "Where are you?" I told her where I was. He's like, "Oh, tupatane hapo Nakumatt Lifestyle." Then like, Nakumatt Lifestyle, for those who remember, ilikuwa huko karibu Koinange Street. Ndio. So tukameet hapo. So after meeting her there, akasema, "No, take this money, take this number, this guy, call this guy, go see this car." So that's why I met the guy. So when I met him, I was like, "Okay."
So he sold the car to you and
Yeah. Yeah, sold the car to me on behalf Yeah.
of your auntie. Thereafter?
I was supposed to pick a title, logbook from her. There's like, "Okay, fine, since I have your number, we'll exchange." Then it's like, "Oh, you know, your auntie is a good friend of mine, and I know she's expecting, she was expecting, and she said she's going to get a baby." So he was like, "Okay, you go, do you want to go with me to go see the baby?" So we went to see my auntie. Give birth to a bouncing baby boy. It's called Ete.
And that's the time when the boy was being born, that's the time you met the...
Yes, a day before he was born, yeah.
Before, Okay. Go ahead.
Yeah. So after that, we, because the baby was premature, actually, that's why she went to the hospital. And after we went there for like 3 or 4 days to go see. So this guy always used to say, "Okay, do you want to go? Do you want me to pick you up? We go see your auntie."
The sales boy, the salesman.
The salesman. Oh my Lord.
So he picked you to go and see your auntie.
Yeah, I'm like, "Okay, okay, that's fine." Yeah.
So like Okay. You're still putting us in darkness.
Yeah, then.
Yeah.